Kusujudu ni nini? Aidha ni kitendo gani kusujudu? Ningeomba mtu mmoja tu ambaye ni msomaji na anayefuata Biblia anionyeshe kitendo cha kusujudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba alipofika mbele akaanguka, akapiga magoti. Alipoanza kusema maneno yake akamsujudia nani? Mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Ninaposema nikasema kwamba kuanguka si kwamba huyu mtu alikuwa na ugonjwa wa kifudifudi, hapana. Lakini alianguka kwa ishara ya kuonyesha nini? Heshima mbele za mfalme. Baada ya kuanguka hakuishia kuanguka, akamsujudu Baba aliye juu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ninataka nionyeshe wakati mtu anapokuwa katika kumwabudu Mungu ambaye ndiye mfalme, tunayemtaja kwamba anastahili mfalme, anastahili mfalme, na huku hatumsujudu kama mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja kanisa?
Ndio.
Tuko pamoja kanisa?
Ndio.
Wengine watasema kwamba sasa kageuka kuwa Muislamu. Bwana Yesu atuhurumie sana.
Huruma.
Ikiwa kama huo mtazamo kwako wewe utakaa, lakini ujue kwamba aliyekuwezesha huo mtazamo atakuwa ni shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwamba akainama, akashujudu mbele za nani?
Hii hapo
Kushujudu ni kushusha kichwa chini. Niwapongeze sana waimbaji wetu wa kwaya hapa mbele.
Amen.
Kila mara wakiwa wako wanaabudu, huwa waishii kupiga tu magoti, huwa wanashusha mpaka vichwa vyao wapi? Chini. Alama ya kuonyesha nini?
Mashujudu.
Alafu tunasema kwamba sisi tunaabudu ikiwa bado tuko wima, tumekaa tu hivi. Ninamwabudu hivi, niko ninamwabudu Mungu, nimekaa hivi. Kweli ndio mkao ambao unaweza ukamkalia mfalme? Ikiwa tu nikiwa ninaenda kwa mzazi wangu hapa, ni lazima nijipange. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni lazima nijipange namna ya kuongea na huyu mzazi wangu. Sitomwendea tu kwa sababu ni baba. Oh baba, unajua ni hivi na hivi. Ni ukosefu wa adabu. Sema amen.
Amen.
Sasa watu wengi wamepoteza mwelekeo wa kuabudu kwa sababu ya kujiangalia namna walivyo. Akija kutazama alivyovaa, kapiga nguo ya $500. Hey, mimi nianguke chini, mimi niiname na suti yangu nianze kukaa chini hapa kuinama ni kitu hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ikiwa kama tunamuita huyu Mungu ni mfalme na hatufanyi kama mfalme anavyotakiwa kuweza kufanyiwa, tunakuwa tuko kinyume na mfalme. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndio maana huwa anasema kwamba hawa ndugu zetu, hakuna watu walioshika kuabudu kama Waislamu ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukimwangalia Mkristo anayesema kuwa yeye anaabudu kila Jumapili, hakuna ishara inayoonyesha kuwa huyu mtu anaabudu. Ndio maana akasema kwamba waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Sasa ni kweli ipi ambayo tusiyoweza kuionyesha mbele za Mungu, na huku tukibaki kwamba sisi tunafanya kazi ya Mungu? Mungu atuhurumie sana.
Huruma.
Ni heri ukabaki na Mungu kuliko kubaki na kazi ya Mungu, kwa sababu unaweza ukafanya kazi ya Mungu kwenye mapenzi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini nizungumze hivi? Ni heri ukabaki na Mungu kuliko kubaki na kazi ya Mungu ukiwa hauna Mungu. Unaweza ukawa wewe ni mhubiri mzuri kabisa, lakini katika kuhubiri kwako, yani hauko na Mungu sambamba kabisa. Unahubiri kwa mafanikio ya mfumo ulioweza kuwa nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mavazi, Aidha ubora wa sura usitufanye tupoteze mwelekeo wa kuweza kumwabudu huyu Mungu wetu. Nikirudi nyuma huku kwetu, mama mkurugenzi huwa anatumia lugha moja kusema kwamba kwetu Afrika ilikuwa ili uweze kujua kuwa watu wametoka kanisani, utawatambua kupitia magoti. Watu wamekuja wamechafuka kwenye magoti. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mtu mmoja akaniuliza kwamba niko natoka kuhubiri kijiji cha SD kama sijakosea.
Amena.
Akaniambia, mbona kwa hiyo wanaotoka kuhubiri ndio wanachafuka hivi? Nikamwambia kwamba nilikwenda kuonyesha heshima mbele za mfalme, kuwaonyesha kuwa mfalme anatakiwa kufanyiwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote mtu ambaye anayekwenda kinyume na amri ya mfalme huwa ni kukatwa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, wachungaji. Kwa hiyo ni lazima tuwaonyeshe watoto wetu namna ya kuweza kukaa na huyu mfalme tunayemtaja kila siku mdomoni. Ikiwa ni binti ambaye umekubali kumtumikia Mungu, ni lazima hivi vitu viwili uvishikilie. Baba, ninamsifu kwa namna gani? Ninamuabudu kwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kwenye Ufunuo kule, baba kuna ushauri mmoja anaotoa, anasema kwamba ninajua kwamba unanipenda sana na wewe unanishikilia ipasavyo, lakini aliyesimama katika kiti hicho si mimi, ni shetani. Sasa itakuwa ni hasara kubwa tujulikane kuwa sisi tulikuwa hapa duniani kwa ajili ya kumwabudu Mungu, kumbe aliyekuwa amesimama mbele yetu wa kuwa Mungu alikuwa ni shetani. Mungu hujifunua mahali ambapo anaabudiwa kwa uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaweza tukawa tuko tunamwabudu Mungu ikiwa kama hatuko katika uhalisia wa Mungu, tunakuwa tunajidanganya. Ni heri hata tungekaa nyumbani kule tukaburudika na waliobaki kuburudika nyumbani, kwa sababu unaweza ukanichosha hapa Nikaimba sana, baba mwingine leo ni hatari, baba mwingine katika kuomba leo ni hatari. Kumbe uhalisia wangu mimi haupo katika kuomba. Ninaomba kwa sababu ninaona watu wengine wako wanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anawaambia wakina Petro, nendeni mahali fulani mkafanye mkutano, kitu cha kwanza walihitaji kwanza mahusiano na nani? Na Mungu. Wakahitaji mahusiano ya dhati kwanza na Mungu, ili watakapokwenda kule kwenye mkutano wafanye kinachomuonyesha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Wanakwaya tuko pamoja?
Ndio.
Wanakwaya tuko pamoja?
Ndio.
Niombe isije ikatokea siku mkaacha kumsifu Mungu na kumsujudia kama mnavyofanya. Ukiangalia kwenye Waebrania 10:25 nasema hivi, na msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Sasa hatukusanyiki tu kwa sababu tujulikane kwamba tumekusanyika kama Wabaptiste. Hapana, bali tunakusanyika kwa ajili ya jina la nani? La Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Sasa ingekuwa heri sana wewe ambaye bado una wakati wa kuweza kuamua kumwabudu Mungu katika njia inayokupasa kumwabudu Mungu, uanze kuamua leo. Sasa hautoamua katika mawazo yako binafsi. Nikupe siri ya kuweza kufanikiwa katika kukaa na Mungu. Wengi kwa sababu tulikaririshwa ya kwamba Jumapili.